Unaongea na Ezekia Mtewele kutokea Baharia Online TV.
Asante. Mimi naitwa Dr. Marcus Albani, naongea nikitokea Mkundi hapa Morogoro.
Okay, sawa. Na mimi nilikuwa napenda tuzungumzie kuhusiana na mabadiliko haya ya baraza la mawaziri kwa
Mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, kuna mabadiliko kwenye manaibu mawaziri, kuna mabadiliko ya makatibu wakuu wa wizara mbalimbali yaliyofanywa leo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Katika mabadiliko haya tunaona uhamisho mkubwa, uteuzi kidogo, lakini tunaona zaidi mabadiliko yanatokana na kuhamishwa kwa watendaji kutoka wizara moja kwenda nyingine.
Ndio.
Yana sura kadhaa. Sura mojawapo ni kutokuridhishwa kwa rais na utendaji wa serikali yake.
Ndio.
Tunaamini kwamba amefanya mabadiliko kama ilivyo ada kwa viongozi wote kutaka kuchochea utendaji wa kasi zaidi.
Ndio.
Lakini jambo la pili nadhani ni kwa sababu ya nia ya kuweka watu wengine kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa bahati mbaya, sura hii haionekani vizuri sana kwa sababu hatuoni sura nyingi mpya. Sura zinazoonekana ni zile zile zinazotoka kwenye nafasi moja zinakwenda kwenye nafasi nyingine. Na sura ya tatu ambayo wengi tungetarajia kuiona inaibuka ni sura inayozingatia matakwa ya wananchi, haswa kujipanga na mabadiliko ya katiba ili kudhibiti matumizi na unufaikaji wa rasilimali kwa wananchi. Tunajua kwamba katika Afrika hivi sasa kuna wimbi la mapinduzi ya kijeshi yameshika hatamu, na wengi ya wanaofanya hivyo ni wale wanaoamini kwamba wenye rasilimali, yaani wananchi, hawanufaiki na uwepo wa rasilimali zetu katika nchi zetu. Sasa nilidhani Mheshimiwa Rais angeangalia pia katika nyanja hiyo ili kuimarisha sio tu usimamizi wa rasilimali bali namna rasilimali zinavyopangwa kupatikana na kutumika, haswa kulenga kutatua changamoto za wananchi na kuimarisha mapambano dhidi ya umaskini.
Na pengine huu uteuzi ambao umefanyika siku hii ya leo, pengine hawa watu ambao wamekuwa wakitolewa sehemu moja wanahamishiwa kwenye vitengo vingine, je, kutakuwa na mabadiliko yoyote yale kutokana na vitengo ambavyo walikuwa wamepangiwa?
Mabadiliko yapo, na mabadiliko tunayoyaona zaidi ni mabadiliko ya sura, kwamba nani anakwenda kusimama wapi, lakini pia kuna mabadiliko yanayoashiria kutaka kufanya maboresho kwenye utendaji. Kwa mfano, tunajua kuwa TAMISEMI au ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara kubwa kabisa ambayo inasimamia mchakato mrefu wa maendeleo na ustawi wa jamii, na kwa sababu hiyo muda mwingi ilikuwa inahitaji mtu mwenye upana mkubwa wa kuitazama na kuimarisha usimamizi wake.
Ndio. Ndio.
Tangu alipoteuliwa Mheshimiwa Angel Kairuki, hata rais mwenyewe aliwahi kukiri hadharani kwamba kuna changamoto nyingi asizozifahamu, lakini alitaka ende huko akajifunze na kufanya hivyo hivyo. Nadhani kumuondoa kwake kulikuwa na sura hiyo, na hata aliyeletwa inaonesha ni wale walioaminiwa kwamba wana uwezo wa kufanya usimamizi wa haraka kwenye sekta au wizara inayohitaji usimamizi mkubwa.
Kwenye hiki kitengo cha naibu waziri ni kipya hiki, si ndio kiongozi?
Hiki kitengo cha naibu waziri mkuu ni kipya, ingawa kilishawahi kufanyika enzi za Agustino Lyatonga Mrema, ambapo Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi alimteua kuwa naibu waziri mkuu. Hiki ni kitengo kipya na kimerudi tena, lakini kwa bahati mbaya kitengo hiki hakipo kwenye katiba.
Ndio.
Hakuna mahala naibu waziri mkuu anafanya majukumu yeyote, ingawa huyu wa sasa tumeona pamoja na kuwa naibu waziri mkuu, lakini pia anahusika na nishati.
Okay. Na pengine wa Tanzania ambao wao walikuwa hawafahamu kuhusiana na hichi kitengo cha naibu waziri mkuu, hichi kitengo kitakuwa kinajihusisha na kitu gani zaidi?
Kuna mambo mawili. Cha kwanza ni kwamba naibu waziri mkuu haipo kikatiba kama nilivyosema hapo awali, lakini la pili ni jukumu ambalo kwa mujibu wa uteuzi linataka kumpa anayeteuliwa kama ukiranja fulani hivi chini ya waziri mkuu, kwa maana kwamba ndani ya ofisi ya waziri mkuu kuna mawaziri takribani wawili.
Ndio.
Kuna waziri anayeshughulikia mambo ya muungano, kuna waziri anayeshughulikia mambo ya mazingira, wote wako chini ya waziri mkuu, na waziri wengine kiutendaji wako chini ya waziri mkuu. Kwa hiyo anapoteuliwa naibu waziri mkuu ni sawa na kusema kwamba labda waziri mkuu aliyepo madarakani hatoshi, au ni kusema kwamba kunahitajika usimamizi zaidi ya ule unaopatikana kwa sasa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linatia mashaka, na ndiyo maana tunaona kwamba uteuzi huu unahitaji maelezo ya kina huko mbeleni.
Ndiyo. Asante sana. Na pengine sasa huu uteuzi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya, na pengine huu uteuzi huenda ameshirikiana na waziri mkuu kweli?
Kwa mujibu wa katiba ni lazima rais kushirikiana au kushauriana na waziri mkuu anapokwenda kufanya uteuzi.
Ndiyo.
Lakini uzoefu unatuonesha kwamba viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, swala la ushirikishwaji inakuwa gumu sana.
Ndiyo.
Na kwa sababu hiyo unaweza ukakuta kwamba hata kama walishirikishana, basi kiongozi mkubwa akaamua kufanya kutokana na utashi wake. Na jambo hili halizuiwi kikatiba, kwa sababu kiuhalisia kushauriana sio maana yake kupeana maelekezo. Kwa hiyo hata kama waziri mkuu alishauri tofauti na rais akafanya tofauti, katiba haimzuii wala haimhukumu. Kwa hiyo yuko sahihi, lakini ukienda kwenye mantiki ya namna mambo yalivyo, utabaini kuna walakini hapa, kuna jambo limejificha. Na ndiyo maana ninasema kuanzia uteuzi wa naibu waziri mkuu hata uteuzi huu mwingine, kuna mambo yatahitaji maelezo huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo kuna utata hapa, na mimi sitaki kuwa nimeutolea hukumu moja kwa moja kwamba hii nafasi ya naibu waziri mkuu inaibuka ibukaje. Ndio maana nimesema tutahitaji maelezo ya kina huku tuendako juu ya mustakabali wa uwepo wa nafasi hiyo, lakini pia namna ambavyo itafanya kazi.
Ndiyo.
Lakini jambo la tatu ni ukweli usiopingika, na nafikiri hata hoja zilizokuwa zinatolewa kutaka kuridhisha umma juu ya uwepo wa mkataba ule wa Bandari na DP World ni kwamba kuna shida ya kiutendaji ndani ya serikali, na labda kwa sababu hiyo ndio kusema kwamba Mheshimiwa Rais anajitahidi kupambana ili kukidhi mahitaji ya utendaji katika serikali yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo pamoja na kuyaunga mkono ili tuweze kusonga mbele, lakini bado mahitaji maelezo ya kina yanahitajika ili wananchi tujiridhishe kwamba mabadiliko haya yalikuwa lazima kiasi gani, yanatija kiasi gani, na je, yasingeliweza kufanyika kwa njia mbadala, na kama yangeweza, ni njia gani ingeweza kuleta tija zaidi kwa Tanzania? Tukikumbuka kwamba tuna zaidi ya miaka 60 tunapambana na umaskini ambao hauishi, tunapambana na magonjwa ambayo hayaishi, tunapambana na maradhi ambayo hayaishi, lakini pia tunajua kwamba Tanzania iliyojaliwa kwa utajiri wa rasilimali, tumeshindwa kutumia rasilimali zetu kuwanufaisha Watanzania wenzetu.
Na swali la mwisho kabisa kiongozi hapa, ningependa kufahamu kuhusiana na mara kwanza umeniambia kwamba iliishia njiani, ilikuwepo lakini kikaishia njiani. Labda sababu kuu ambazo zilifanya ikaishia njiani ilikuwa ni ipi?
Nafasi hii ya naibu waziri mkuu ilipotangazwa kwa mara ya kwanza, achilia mbali kwamba wakosoaji walisema nafasi hii haipo kikatiba, lakini ilimuinua mabega Lyatonga Augustine Mrema wakati ule, kiasi kwamba na yeye akajiona ni waziri mkuu chini ya waziri mkuu, akatenda mambo mengi kwa ushupavu, lakini bila kujua kwamba katiba haimlindi. Iliishia hewani kwa sababu aliyemteua alimtengua. Sasa pamoja na kumtengua na baadaye kuvurugwa kisiasa, akaamua na kuhama Chama cha Mapinduzi kuelekea NCCR Mageuzi na kadhalika. Lakini yote haya yanaonyesha kwamba nafasi hii ina mtego, inamweka mtu anayeteuliwa katika nafasi ya kudhani yeye ni mkubwa kuliko mawaziri. Wakati huo huo katiba haimlindi kama waziri mkuu.
Tumalizie kwa kuwasihi Watanzania kuhusiana na hichi kitengo cha naibu waziri mkuu.
Kwanza napenda Watanzania wafahamu kwamba utendaji wowote ndani ya serikali kwa mujibu wa katiba Ni utendaji unaomsaidia rais. Kwa hiyo rais anayo mamlaka ya kuteua watu kwa nafasi anazozitaka. Lakini cha pili, katiba imesema juu ya nafasi zilizopo na mamlaka ya nafasi hizo.
Asante sana, nikutakie wakati mwema.
Shukrani sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.